Ni furaha kila kona ambayo unaiona, picha nyingi za video ambazo zinakujia hivi sasa kutoka maeneo mbalimbali ya Gaza, maeneo ya Israeli na maeneo mengine. Unaona kuwa watu wanashereheka. Watu wanashereheka kwa sababu ya tangazo lililotolewa jioni jana na Donald Trump kuwa Hamas na Israeli wamefikia makubaliano ya usitishaji wa vita. Usitishaji ambao utashuhudia kuachiliwa kwa mateka wa Israeli pamoja na kuachiliwa kwa wafungwa pamoja na mateka wa Palestina ambao wanashikiliwa kwenye magereza ya Israeli. Amani iwe nawe. Peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako. Hakuna habari nyingine tunaweza tukaijadili leo zaidi ya habari ya usitishaji wa vita ambao umetimiza miaka 2 na siku 2 takriban. Ndio tunakuja kupata yale makubaliano. Lakini bado maswali ni mengi. Nje ya yale unayoyashuhudia kuwa kuna usitishaji, huenda vita imemalizika au nini kilichopo mbele, bado maswali ni mengi sana. Wakati waziri mkuu wa Qatar, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na washirika wengine wenye nguvu kama Steve Witkoff, Jared Kushner ambao waliwasili kule Misri, Erdogan alitoa taarifa kwenye vyombo vya habari kuwa Trump alimuomba ajaribu kuwashinikiza Hamas kuweza kulimaliza hili, huku yeye Trump akicheza upande wake, upande wa kuishinikiza zaidi Israeli. Ndio wanasema hivyo, kila mmoja amecheza kwa nafasi yake. Lakini taarifa ya jioni kwa Donald Trump ilisema kuwa anataka na yeye sasa asafiri kuelekea Mashariki ya Kati kujaribu kusukuma kile anachoweza kukisukuma ili kuweza kutimiza haya ya kufikiwa makubaliano. Kuna baadhi wanahisi kuwa tuzo ya amani ya Nobel ambayo mshindi wake atatangazwa Ijumaa, huenda Trump ilimlazimisha akanyage mguu sawa sawa kuhakikisha kuwa hili nalo linamalizika. Je, haya makubaliano yana uhai gani ikiwa Donald Trump hatotajwa katika tuzo za Nobel? Kwa sababu amekuwa na spidi kubwa zaidi ya kutaka tuzo ya amani ya Nobel. Toka tuzo ya amani ya Nobel ya Barack Obama alisema sana, akasema tuzo ya mwaka 2018 aliyopewa Abiy Ahmed kwa kumaliza mgogoro wake na Ethiopia na Eritrea ilimstahili yeye katika awamu ya kwanza, lakini hakuipata. Amekuwa na malalamiko makubwa sana kuhusu tuzo ya Nobel na amekuwa akifanya kampeni kubwa sana kuhakikisha kuwa mara hii awe yeye, japokuwa hujinasibu kuwa hii sio tuzo kwa ajili yangu, ni tuzo kwa ajili ya Marekani. Kama tuzo kwa ajili ya Marekani ya Obama inatosha, lakini amekuwa akisukuma yeye jukumu lake hasa binafsi na yale matamanio binafsi, kuwa yeye binafsi amekuwa akitaka tuzo ya amani ya Nobel. Itakuwaje wakimnyima? Itakuwaje wakimpa? Huwezi kuakisi vigezo gani vinavyotumika, kwa sababu tuzo hupewa hata wale watu ambao huwategemei wakati mwingine. Lakini kuna wakati watu wakifikia makubaliano makubwa hupewa tuzo. Mfano hapa hapa Israeli, mgogoro wa Israeli na Palestina mwaka 1993 baada ya makubaliano ya Oslo, tuzo zilizofuata za Nobel alipewa waziri mkuu wa Israel Yitzhak Rabin na akapewa aliyekuwa kiongozi wa Palestina Yasser Arafat. Kwa mgogoro huu huu wa Israel na Palestina alipewa tuzo. Sasa utaratibu wa tuzo ya Nobel sio wa kampeni kama anazozifanya Trump. Maybe hii inaweza ikamuondoa au ikampa tuzo, hatufahamu. Maana yake kama kipimo cha tuzo, Trump ni mfadhili wa mauaji, mfadhili wa vurugu zote zinazotokea. Ni kama vile umeanzisha matatizo halafu unakuja kuyatatua halafu unapewa tuzo. Obama alipewa licha ya kuwa yote aliyoyafanya, mfano uhalifu uliofanyika kule Libya akiongoza NATO, yalifanyika makubwa, lakini nini kilitokea? Sasa tuzo ikiwa zitatangazwa na Trump hayupo, uhai wa mazungumzo ukoje? Jinsi watu wa tuzo za Nobel wanavyotoa tuzo zao, huzitoa kwa staili yao ambayo wao huona. Wanatoa tuzo sio kwa njia hii ambayo Donald Trump yeye anataka zitolewe. Tuzo hizi hutolewa kimya kimya, bila kampeni yoyote ambayo inaweza ikaendelea. Tofauti na Trump ambaye amekuwa akishinikiza hata viongozi wanaotembelea ofisi ya Oval kuhakikisha kuwa wanampendekeza. Tumesikia viongozi mbalimbali wakimpendekeza, waziri mkuu wa Pakistan, viongozi wa Cambodia, tumeona Netanyahu, tumeona hata viongozi wa Kiafrika ambao walidai tuliwatuma walivyoenda kwenye mkutano pale White House, na wao pia walimpendekeza Donald Trump kuchukua tuzo ya Nobel.
Lakini tumeona viongozi wengi mbalimbali duniani wamekuwa wakimpendekeza. Ni kama vile viongozi mbalimbali wanaofika kwenye ofisi ya Oval huwa wanapewa kipepa kuwa katika mazungumzo yako hakikisha unataja hii tuzo ya Nobel kuwa imo na mimi ni wemo. Nadhani inaweza ukasema hivyo, hiyo kampeni ambayo amekuwa labda tunaweza tukasema hivyo. Lakini nitakupa mfano katika tuzo za mwaka huu ambazo huenda wengine wanatajwa ambao hawajafanya kampeni yoyote. Yupo Elon Musk ambaye anatajwa huenda akawemo kwenye tuzo, akiwemo Donald Trump mwenyewe anatajwa huenda akawemo, lakini amekuwa akifanya kampeni kubwa sana. Lakini kuna marehemu Papa Francis anatajwa kuwa naye huenda yumo. Lakini mwingine wa nne anayetajwa ni aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistani Imran Khan ambaye yuko gerezani, naye anatajwa kwenye tuzo za Nobel. Lakini pia yupo Anwar Ibrahim, waziri mkuu wa Indonesia, pia naye anatajwa kwenye hizi tuzo, huenda naye akawemo. Sasa hatujui nani atapewa, iwe Trump mara hii au Trump atapewa mara nyingine, kwa sababu mpaka kufika Julai watu wa tuzo, majaji watano ambao huwa ni muhimu sana kwenye tuzo tayari walikuwa wamekwisha, watatu kati yao walikuwa wameshatoa maoni tofauti kuhusu Donald Trump kupokea hizi tuzo. Wengi walikuwa wamekataa, yani watatu kati yao walikuwa wamepinga. Lakini haya ni masuala mengine ambayo yanaweza yakatolewa kwa maamuzi mengine, kwa sababu kuna hili ambalo unaliona, lakini kuna maamuzi ya kura ambazo zinatoka, lakini kuna maoni binafsi, halafu kuna kura. Takupa mfano. Katika awamu ya kwanza Donald Trump, aliyekuwa speaker Nancy Pelosi kupitia Congress walimuimpeach Trump katika kesi ile ya Ukraine, na wakapiga kura ya kuwa alipaswa kuondolewa kwenye nafasi ya urais. Congress wakapiga kura na wakaidhinisha ni kweli Trump amefanya makosa, baada ya kulazimisha kuzuia misaada ya Marekani isiende Ukraine kwa sababu Zelensky alikataa kutoa baadhi ya mafaili ambayo Trump alitaka ayatumie kwenye kampeni yake ya uchaguzi dhidi ya Biden. Kwa hiyo tayari wakamuimpeach na kumkuta na kosa, na walikuwa wanamuondoa kwenye nafasi ya urais. Hiyo ilikuwa ni katika kipindi kimepita muda mrefu zaidi kwa rais wa Marekani kushtakiwa toka ilivyofanyika wakati wa Bill Clinton kwenye kashfa ya Monica Lewinsky. Kwa wale wenzangu wa Kongwe mnaikumbuka hii kashfa ya Monica Lewinsky, mwanzoni wa miaka ya 90, 93, 94 kwenda juu, kashfa ya Monica Lewinsky. Kwa hiyo kutoka hapo mpaka ikaja kwa Trump. Ilivyofika kwenye Senate, maseneta walivyotoa maoni yao pembeni, walikiri kuwa ni kweli Trump amefanya makosa. Walikiri Trump amefanya makosa na anastahili kuadhibiwa. Ilipofika muda wa kupiga kura, maseneta hawakupiga kura dhidi ya Trump, walipiga kura dhidi ya chama chao, wakamlinda Trump. Kwa hiyo Trump hakukutwa na lolote katika wakati huo. Kwa hiyo ndio ninachokuambia kuwa unaweza ukaona maoni ya watoa tuzo ya Nobel kuwa yakawa kinyume cha Trump, alafu kwenye kuja kutoa wakatoa vingine. Hayo ni maoni, lakini kwenye kura inaweza ikaja ikasoma vingine. Lakini ukirudi sasa kwenye usitishaji wa vita, watu wanashereheka, ni lazima washerehekee. Kule Gaza, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kila saa moja inayopita mtoto mmoja wa Kipalestina anauawa kwa muda wa miaka miwili. Kwa muda wa miezi 24, kila baada ya saa moja kuna mtoto mmoja wa Gaza anauawa. Sasa kwa nini wasisherehekee hivi sasa kuwa hiki wanachokiona? Ni lazima watasherehekea, na wamesherehekea kwa hili ambalo linatokea. Sasa kule upande wa Israeli wana ndugu zao ambao hawajawaona kwa siku zaidi ya 733. Wanaishi wapi hawajulikani, wanakula nini hawajulikani, wanawasiliana na nani hawajulikani, kina nani wako hai hawajulikani, je, walishakufa hawajulikani. Kwa hiyo ndio maana unaziona hizi sherehe zinazoendelea. Lakini sherehe hizi zimeakisi kitu kimoja, kuwa katika kila sherehe na maandamano kuanzia Israel na Marekani na kote, pongezi zote zimepelekwa kwa Donald Trump na si Netanyahu. Hata ndani ya Israeli maandamano mengi yamempongeza Donald Trump, maandamano hayajampongeza Netanyahu. Sasa mustakbali ni upi? Je, baada ya mafungwa na mateka kutolewa, ustahimilivu na usikivu wa tuseme kuwa haya mazungumzo au haya makubaliano yanaweza kushikiliwa kwa kiwango gani kwa uaminifu? Je, Trump anaweza kushikilia bomba mpaka mwisho itavyokuwa? Kwa sababu ukitazama television utagundua kitu kimoja, kuwa ni kama wameamua kukwepa mambo muhimu, wanataka kuzungumza vitu vyepesi vyepesi.
Utaona kuwa usitishaji huu utaachia mateka wa pande zote mbili na kuruhusu misaada kuingia na kuachia wafungwa wa pande mbili. Mambo muhimu hawataki kujadili: uwepo wa vikosi vya IDF ndani ya Gaza, uwepo wa silaha za Hamas. Ni vitu ambavyo ndio vyenye mambo complicated zaidi kuliko yoyote kwenye haya makubaliano. Hayo hawayazungumzi, ni kama vile wameyaweka pending, tutayajadili baadaye, na ndio mambo muhimu kabisa. Licha ya kuwa taarifa ya Trump inasema tumekubaliana kwenye yote, vifungu 20 vyote vimekubaliwa, lakini vitu muhimu hawataki kuvijadili. Nililizungumza hili wakati viongozi wa Ulaya walipokutana kwenye mazungumzo baada ya mkutano wa Donald Trump na Putin kule Alaska. Walivyokuja kukutana Marekani, niliwaambia wamekwepa mambo muhimu. Hawataki kujadili mzizi wa tatizo, wameenda kujadili kuhusu swala la usalama wa Ukraine baada ya vita. Yani hawataki kujadili yaliyopo ya kusitisha vita, wanajadili usalama baada ya, yani hawataki kujadili yaliyopo. Ni ndio kama hivi tunavyoona Gaza kuwa hivi sasa wanalazimisha kujadili mambo mepesi ya mwanzo, hawataki kujadili mambo magumu ya nyuma. Hatujui tutaendaje huko mbele. Yote kwa yote tunaomba yatimizwe, licha ya kuwa makubaliano yasiyo ya kisheria ndio haya. Natamani kuona nguvu kubwa iliyosukumwa, makubaliano yalivyosukumwa na nchi nyingi kushikilia haya makubaliano, kusukuma haya mambo yaende yakamilike. Na natamani kuona haya ndio yangekuwa yale makubaliano katika ile frame walio frame UN kwenye mkutano wa UNGA 79 ambayo yalikuwa yanasimamiwa na Saudi Arabia na Ufaransa. Natamani haya ndio yangekuwa hayo, sio haya ya sasa ya utashi, kwa sababu haya ni ya utashi, hayana ulinzi wowote wa kisheria, hayana ulinzi wowote, hakuna kifungu chochote cha kumwajibisha Israeli. Unachotafutwa sasa hivi ni dhamana ya kiusalama ikiwa Israel itakiuka, na dhamana yenyewe ya usalama ya Israel kukiuka inalazimishwa itoke kwa Marekani ambaye ndio mshirika wa uhalifu wa Israel. Israel hawezi kufanya lolote bila Marekani, lakini ndio Marekani ndio anatakiwa atupe dhamana ya Israel asije akafanya haya. Ndio wasiwasi wangu mkubwa wa haya makubaliano. Yote kwa yote tunafurahia usitishaji umetangazwa na bunge na baraza la mawaziri la Israeli litaidhinisha leo, litakaa kupiga kura na kuidhinisha. Baada ya uidhinishaji, baada ya saa 72 mateka tutawaona wanatolewa. Tayari Donald Trump amesema ataelekea Mashariki ya Kati, huenda akaelekea Mashariki ya Kati Jumapili kwa ajili ya kuwapokea mateka. Anatafuta sifa yake hiyo, kwa anasema nitakwenda, huenda, haina 100%, lakini amesema huenda. Hii ni taarifa ambayo imetolewa, huenda akaenda naye Mashariki ya Kati. Licha kuwa awali alisema huenda ataenda kwa ajili ya kushinikiza, mara hii anasema huenda akaenda kwa ajili ya kushinikiza haya yatokee. Sasa sijui hizi zote ni mihemko ya tuzo ya Nobel au itakuwaje ikiwa kinyume chake. Natamani tuzo ya Nobel wachelewe kidogo, wapeleke hata mbele miezi miwili kuitangaza, ili tuweze kuona mambo mengi ambayo huenda yakawa mazuri kwa upande mmoja, lakini ikiwa itakuwa kinyume chake hatujui, labda wamwahidi tena, bana wewe tunakuweka mwakani tena tutakuweka kwenye hizi tuzo za Nobel, ikiwa mara hii watamnyima. Jamani, asanteni,